Fitness.
Mafia Boxing Promotion. Pia ningeenda kumshukuru sana bosi wangu Chifu Zayumba. Pia ningeenda kuishukuru timu yangu nzima Mafia Boxing Promotion na watu wote waliotudhamini. Pia ningependa kumshukuru sana mama yetu Mama Samia. Kwa sasa hivi na sisi wachezaji wana michezo wa boxing tumefikiwa. Maana kilikuwa ni kilio chetu kikubwa sana kusapotiwa na mama. Naamini kwa miaka 5 ijayo na sisi mabondia tutakuwa hapa tulipokuwa sasa hivi, kwa sababu tulikuwa tunaonekana kama ulikuwa unaonekana kama ni mchezo wa kiuni. Ila siku ya leo kwanza kabla ya fight mchana nilifurahi sana kuona Mama Samia rais wangu kunipost kwenye akaunti yake ya Instagram kunitakia pambano jema. Na ndio maana nilicheza na bondia, niliwaambia bondia mkubwa, bondia mzuri wote wanamfahamu, lakini nilibisha kivyovyote kwamba nikiamini kabisa kwamba lazima hadi kwa bosi wangu najua bado ziko pale pale. Bosi wangu yeye hana pressure, ukimfurahisha tu yeye anaweza kukufanya swala lolote. Ila swala la knockout ulikuwa ni mchezo wa ngumi, afu kingine nilikuwa nacheza na bondia mkubwa. Bondia ambaye na wewe mwenyewe unaelewa kabisa mabondia wa South ni mabondia wazuri. Bondia huyu kama ulivyomwona kocha wake ni kocha wa Samuele. Unamfahamu, anakujaga wanafanya vitu vya ajabu hapa Tanzania, lakini ndo kama hivyo amekuja, nimecheza naye vizuri na mwenyewe kocha wake akakubali. Kwa hiyo inatokana na usiforce, unapoenda kwenye ringi usiforce knockout. Knockout yenyewe inakuja tu automatically sana sana kwa mabondia kama wa South Africa, kwa sababu hao wametutangulia sana kwenye mchezo wa ngumi. Ila nashukuru sasa hivi kuna promotion kubwa Tanzania kama Mafia Boxing Promotion, Mafia ni promotion ambayo naona kama imekuja kufanya mapinduzi kwenye boxing ya Tanzania, kwa sababu vitu tunavyokutana navyo Mafia Boxing Promotion ni kama vile tukienda Ulaya. Bondia kama mabondia wa South Africa ni mabondia ambao wanacheza kwa mitego sana. Ni bondia ambaye ukimkurupukia anaweza kukupiga knockout. Kwa hiyo inatakiwa ucheze naye kwa akili nyingi sana. Sio upigane pigane, tunatakiwa utumie akili. Ila bila akili anaweza akakupiga wewe knockout. Amebadilika kidogo. Ndio maana nikasema boxing mtu anaweza kapewa wiki 2 tu akabadilika kutokana na mazingira anayo train. Zinanipa morali na kingine kwamba mimi ni bondia mzoefu, kwa hiyo kwamba zile kelele zinanipa mimi morali ya kwamba najua kwamba nyuma yangu kuna watu. Ila sio kusema kwamba mimi zinanichanganya. Ila kama ningekuwa underdog naanza kucheza boxing ningesema zinanichanganya, ila siwezi kunichanganya kwa sababu na fight. Nilikuwa nataka anionyeshe ishara kwamba nakosea nini, na kweli nilivyomwangalia kocha Hamisi Mwakinyo pembeni, nikawa namwangalia kocha wangu Chino, nikawa namwangalia kocha Tipo, akawa ananielekeza. Hiyo jabu unapopiga usipige juu, anakutega, anza chini panda juu. Na nikawa nafanya hivyo hivyo. Abukta na imani protector nilikuwa nimevaa kidogo ilikuwa kubwa, kwa hiyo bukta ilikuja na size kuweka kama imeachia kidogo, lakini kabadilisha.
Kwa jina naitwa Gafuru Mohamed aka Chino. Pambano lilikuwa gumu, lakini alikuwa na ugumu kiasi hiko kwa sababu mpinzani wetu kama mlivyomuona alikuwa amejiandaa vizuri. Lakini pamoja na kujiandaa vizuri tulikuwa na mbinu nyingi sana za kumpiga. Kwa hiyo tulikuwa tunamwangalia na kumsoma mpinzani wetu namna gani anavyokuja. Na ndio maana ulikuwa tunatumia nguvu sana kubwa kumuelekeza. Lakini unapokuwa bondia pale kwenye ringi, wakati mwingine bondia huaga anakuwa anapagawa kwa namna fulani kwa sababu makelele ya watu na vitu vingine, na anasikiliza watu wengi. Lakini tunashukuru bondia wetu ametusikiliza makocha na amefanya kile ambacho sisi tunakitaka. Chino amefanya kile kile, tena amefanya zaidi ya kile, kwa sababu kitu ambacho tumemfundisha Chino ndio kitu ameenda kufanya. Sababu tulikuwa tunajua yule bondia namna ya upiganaji wake, na tulikuwa tunajua kabisa kwa Chino namna ya upiganaji kwa zamani wa kuforce angeweza kwenda kucheza tofauti. Kwa hiyo lazima tulikuwa tunamtrain Chino na kumuelekeza kwamba namna gani ya kuweza kumuingia kwa utaratibu ili kuweza kumweka katika target. Kwa hiyo amefanya vile vitu tulivyokuwa tukafanya.
Bondia yule tulizani ni mzee, lakini kumbe alikuwa anatudanganya, sio mzee. Kwa hiyo mapigo yake alikuwa anatutisha, na ndio maana akawa tuko makini makocha wote kumwelekeza bondia wetu. Hakukuwa na ukosefu wowote wa mawasiliano, ila kila mtu alikuwa anajaribu kuchangia hoja yake ili kuweza kumfanya bondia wetu aweze kushinda, kwa sababu bondia tulimuona ni hatari sana, alikuwa na mitego mingi. Unaweza kuona kama amemaliza kupiga kumbe bado ametega. Kwa hiyo tunamuelekeza bondia wetu awe makini katika hilo. Kwa sababu hakupigwa knockout, kwa hiyo anaweza akafikiriwa kuenda ama kubaki. Yeah. Kila kitu kipo gym, kwa nini amepoteza?
Alpha Key, wauzaji wa vifaa vya michezo na mashine zote za mazoezi hapa jijini Dar es Salaam. Karate, kickboxing, boxing, football na kadhalika. Wanapatikana Kariakoo, barabara ya Uhuru, jirani na China Plaza au Mobile Plaza. Alpha Key, suluhisho la mahitaji ya vifaa vya mazoezi. Wanapatikana kwa namba 0784 59 16 18. Alpha Key, hakikisha unawaona ili kupata huduma sahihi ya vifaa vya mazoezi na vifaa vyote vya michezo. Alpha Key. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.